Kabibi kako kametoka 6 Sunday, kameenda kanisa, kanarudi jioni saa 2 ya usiku. Kamati ya roho chafu. Nachukia hypocrites. Nini hiyo anaenda kufanya kwa kanisa kutoka saa 1 mpaka jioni? Mwanamke kama unajua umeolewa, 2 hours ni enough, urudi kwako. Charity begins at home. Na ukiambia watu hivyo wanakasirikanga. Mi hata nashangaa. Nini hiyo unaenda kupreachiwa na huyo pasta wenu, unakaa kutoka asubuhi mpaka jioni? Kwani unataka kusoma Bible na siku moja? Eh? Hata mi nashangaa. As long as wewe ni pasta na wanawake wanakuja wanakaa kwa kanisa kutoka asubuhi mpaka jioni, hata unastahili uchunguzwe. Achilia wanawake warudi kwao. Hii kitu kwanza ushago imekuwa ni serious. Unaona kwanza hizi kanisa za maji mingi, wanawake hata Sunday wanaume hawakulangi. Wanawake ndio uwachwa. Sijui wanafanyanga nini na huyu bibi ya pasta. Sijui anaenda kumwoshea vyombo ama ni nini wanafanyanga, but tuongee reality. Sunday ni siku yenye unastahili ukitoka kanisa ukuje uangalie familia yako, lakini kama ya roho chafu unastukia hata wengine hawakuangi kanisa, wengine hata service ikisha hui, lakini wanadanganyana wako kwa kanisa. So vitu zingine ni logic. Kama unaona kabibi kako kanaenda ga kanisa kutoka asubuhi kanarudi jioni, ujue hiyo possibility ya kenyewe kukua kanapiga mechi ama usitukie mechi kanapiga kwa hiyo kanisa, kwa sababu hakuna venye utaniambia mtu unaweza sikiza neno aje the whole day. Nini hiyo hujawahi sikia? Hata mi nashangaa. Wamama sinawapiga reality kwanza, ushago hiyo kitu iko serious. Na naona unaonanga kanisa kama Catholic na ACK wanakuanga na services kama ine. Juu mwenye anaenda asubuhi arudi hivyo, lakini ushago ukienda unastukia mwanaume hata kabibi kalienda kutoka asubuhi ni yeye amekamua saa 7 ng'ombe na jioni ni yeye atakamua, kwa sababu kabibi kalienda sijui after kanisa kameenda kwa pastor. Wacha ni kuwa hypocrites. Hmm? Wacha tuambiane ukweli. Charity begins at